Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamewaongoza Wakenya katika ibada ya shukrani huko Nakuru. Katika hotuba zao, Kenyatta na William Ruto wamewataka Wakenya kutojihusisha na vitendo vinavyoweza kusababisha ghasia. Kadhalika, Uhuru amewaonya wanasiasa watakaochochea wananchi kuwa watachukuliwa hatua kali.
Na tuseme haleluya, haleluya.
Uwezo wako, uwezo wako, uwezo wako. Haleluya, he. Kwani yeye ndiye Mungu. Na
Kwa sababu sisi ndio tunaobeba mimba miezi 9, ninawaomba ya kwamba kina mama mugeuke muwe mabalozi wa amani hapa nchini.
Sisi watu wengi walitukejeli. Mmoja hata aliniuliza akasema, wewe ni wakili aina gani ambaye anaenda kuomba badala ya kwenda kusoma sheria na kwenda kotini? Lakini nilimjibu ya kwamba hata wakili Mungu ndiye anaongelesha, hata judge Mungu ndiye anaongelesha, ndiye aone haki na aone mwanga.
This country is being very well managed. Your Excellency, we are able to settle thousands of people within a very short time. I think the witnesses have clearly stated it. Thousands of people were resettled within a very short time.
Let me speak from this podium today and say, going forward, we must say no to hate and bitterness that breeds division and divides our people. We must reject ethnicity that builds animosity amongst our people.
Sisi hiyo chapter tumeifunga. Sisi hakuna pahali pengine tunaenda, hakuna mtu mwingine sisi tutaruhusu apelekwe pahali popote. Kama kuna sheria, tuko na makoti yetu hapa. Mimi sitaki kuona Mkenya mwingine akitembea ile barabara sisi tumetembea.